Karibuni jamani, naitwa Martha, ni mpishi wa keki. Napatikana Njombe Mji Mwema, karibu na mashine ya Mligo. Kama mnavyoziona, hizi ni keki ninazopika, ni nzuri kwa kweli. Tunapika keki mbalimbali, tunapika keki plain na pia tunapika keki za kupamba. Hii ni keki ya mafuta, imetumia mafuta ya alizeti, nimeweka na chocolate. Pamoja na hizi ni cupcake za mafuta ya kawaida, haijatumia Blue Band wala Prestige. Hata hii kwenye sahani nayo ni keki ambayo imetumia mafuta ya alizeti. Huo pembeni ni unga. Tunauza unga wa keki katika gredi mbalimbali. Tunauza unga wa keki gredi ya kwanza, tunauza gredi ya pili na gredi ya tatu. Gredi ya kwanza kilo moja inauzwa 15,000, nusu kilo 7,500 kwa rejareja. Gredi ya pili kilo moja inauzwa 10,000, nusu kilo inauzwa 5,000 kwa rejareja. Na gredi ya tatu nusu inauzwa 3,000, kilo moja inauzwa 6,000. Ukinunua huu unga wetu, ndani yake kunakuwa na formula ya kutengeneza hiyo keki kulingana na ujazo wa unga ulionunua. Yaani ukinunua unga wa kilo moja utakuta na formula ya huo unga wa kilo moja. Hii hapa ni keki ya mafuta, imetumia mafuta ya alizeti lakini imetumia unga wa gredi namba 1. Ndio maana unaona imetoka vizuri, imechambuka. Hata hizi zinazoonekana zina unjano hizi haijawekwa rangi jamani. Ni unga umetengenezwa special, unaitwa unga wa keki. Hii iliyokaka mkate ni ya mafuta, imetumia mafuta ya alizeti na unga gredi namba 2. Kama hii hapa ambayo nyeupe tu ni unga gredi namba 2, lakini hii hapa iliyochambuka zaidi ni unga gredi namba 1. Kwa hiyo utanunua kutokana na wewe unahitaji kupika keki kwa ajili ya tukio gani. Kama tukio kama ni harusi au ni keki ya gharama, nashauri utumie unga gredi namba 1. Keki yako itatoka imechambuka na inatoka ina rangi nzuri ndani. Yaani utaonekana kama umetumia kiini cha mayai, inakuwa ya njano, huweki rangi yoyote. Formula inakuwa ndani ya mfuko wa keki utakaonunua. Pia atakayenunua kwa wingi tunauza kwa bei za jumla. Hii hapa ni unga gredi namba 2, unaona haijawa ya njano sana kama hizi zingine. Unaziona hizo za njano zote ni unga gredi namba 1. Hii ni gredi namba 2, kama unavyoona rangi zimetofautiana. Lakini zote zinakuwa nzuri jamani. Ukitaka kama unaona hapa cupcake, mnaziona utofauti wake. Hii unga grade namba 1, hii namba 2. Hata kuchambuka kwake kuna tofautiana jamani. Ukinunua unga kama una maswali, kutakuwa na namba za simu, mtanitafuta, yale yaliyo ndani ya uwezo wangu nitaweza kuyajibu. Karibuni sana. Hizi hapa ni za mafuta ya alizeti. Nimeweka na kahawa jamani, kwa sababu keki unaweza kunywa na kahawa, maziwa, chai, soda, kitu chochote. Kwa hiyo karibuni. Hii huku ni chocolate ninayoitumia mimi. Huwa napenda kutumia chocolate badala ya cocoa kwa sababu cocoa inakuwa na uchungu, saa nyingine huwa keki inaupata ule uchungu. Kwa hiyo huwa napenda mara nyingi kutumia chocolate. Kwa wale watakao wanakuwa wanahitaji chocolate, nitakuwa naziuza mimi mwenyewe za aina mbalimbali. Mtu akitaka zile kavu, akitaka nyeupe, kuna zile white chocolate nitakuwa naziuza. Pia kwa wale watakaotaka keki zikae muda mrefu, nitakuwa nauza preservative inayofanya keki hii ikae muda mrefu. Kwa wale watakao kuwa wanataka pia keki improver, wapike zile keki za improver ambazo hazitumii Blue Band wala mafuta. Pia mtanitafuta jamani, nauza nani improver kwa ajili ya keki.
Karibuni sana. Kilo moja nitakuwa nauza 20,000, nusu kilo 10,000. Hiyo ni Prestige ambayo nilishaisaga, inabidi iwe nyeupe hivyo. Yaani hata kama unasaga kwa mkono, hakikisha una nguvu ya kutosha. Iwe nyeupe kama unavyoiona hivyo, ndio keki zako zitatoka vizuri. Karibuni mnunue unga jamani, mkapike keki kwa matumizi ya nyumbani, matumizi ya biashara, masherehe. Karibuni sana. Hii ni oven yangu ndogo ya nyumbani. Kwa wale wanaoanza, hii oven ni nzuri. Ununue ambayo haina plate juu. Mimi yangu nilinunua ina plate, lakini ni nzuri ambayo haina plate juu, kwa sababu mara nyingi hizi plate juu hata hazitumiki. Hii ndio inayopika vizuri kama unavyoona hizo cupcake. Kwa mtu anayeanza, oven kama hii ni nzuri. Kwa hiyo karibuni wateja, wale watakaonunua unga, mnaweza mkanipigia pale mtapoona kuna tatizo, nitawaelekeza. Karibuni. Ila formula ya upishi wa keki mtaikuta ndani ya unga. Yoyote atakayenunua unga ataikuta ndani ya unga. Unga grade yoyote utakuwa na formula ndani na maelekezo ya jinsi ya kutumia huo unga, vitu gani vya kuongeza na kwa kipimo gani. Nashauri ununue mzani. Kama masuala ya upishi, mzani unahitajika sana. Lazima upime kila kitu, yani katika upishi wa keki, sijui maandazi, mikate, kipimo ni kitu cha muhimu sana, huwezi ukakadiria. Na mtu unaweza ukatumia vikombe, lakini vikombe sishauri sana kwa sababu havipimi sahihi, unaweza ukazidisha, unaweza ukapunguza. Kwa hiyo mzani unahitajika sana katika mapishi haya. Asanteni, karibuni jamani.